Hotuba ya mwaka mpya iliyotolewa na Rais William Ruto imepokelewa kwa hisia tofauti na Wakenya, huku baadhi wakimsifu rais kwa sera zake mbalimbali na huku baadhi hawakukubaliana na rais kuhusu hali ya uchumi na ajira kwa vijana.
Sisi tumechukuliwa university na wazazi wetu, wazazi wamelipa pesa, tumeenda kule university kwa miaka 4, tumefuzu, tumepata shahada zetu ziko kule kwa nyumba. Lakini sasa tumetoka kule university kuja kwenda kufanya mjengo, ama wataka tufanye namna gani?
Wananchi wengi hawakuenda Christmas kwa sababu hawana pesa. Kile kitu ambacho ninahimiza serikali ni kwamba ukilinganisha serikali ya Uhuru Kenyatta na serikali ya Ruto, serikali ya Ruto ni kupiga mdomo tu, kupiga mdomo tu, kupiga mdomo tu.
Nili welcome mambo na kuhusu NHIF and we thank you so much, Mr. President, kwa kuwa umeshusha from like 500 to 300. Umejali wale ambao wako na mapato ya chini.
I'm not that much pleased with how he handled some things, maybe, especially on the issue of Okiya Omtatah. For us Kenyans, we think the person just went to court to speak on our behalf because we cannot all move to court. So we think that's the way we can express ourselves. But if he decides to threaten the person, then we Kenyans also feel threatened too.